Wanaonyeshana vidole. Mashabiki hapo mechi imeisha wanasema hatumtaki kocha. Ndio mechi ya dabi inatakiwa iwe hivyo. Sio dabi tu inakuja mtu anababuriwa mbili, zinarudi mbili mbili.
Na pengine kuna haja sasa.
Wewe yule golikipa yule wa kwenu amefanya vizuri sana kwenye mchezo wa leo, hasa kwenye kipindi cha kwanza kwa save, kwa save ambazo amezifanya.
Kipa mkubwa yule amecheza AFCON yule. AFCON ambayo unaisikia imekuwa timu ya under 20 ambayo ilikwenda Egypt kwenye AFCON.
Ha?
Hiyo ndio ilikuwa golikipa wao namba 1. Lazima uone heshima nayo. Anaitwa Ismail Bombona Mpanki.
Mbona tulikuwa tumuoni jamani?
Alikuwepo, yupo, ndo katika silaha zetu zile za mwisho mwisho. Tukitaka kumuua adui ndo tunaweza kuzitoa, ndo yule.
Sasa umesema hii ni miongoni mwa dabi, na dabi ile nyingine tumeona waamuzi wanatoka nje, pengine nyinyi dabi.
Silaha maokozi.
Sisi mwamuzi hata akitolewa Babati, sijui akitolewa Kilimankundi, Singida au kina Masanza, aletwe. Sisi tutahakikisha tunapanga pattern, wao wanatakiwa wafungue pattern washinde mchezo kama walivyofanya.
Tayari.
Na kama sio yule unamuita Starboy.
Wewe unaona
Sasa hivi mambo yangekuwa tofauti. Starboy ameonyesha Starboy wake, lakini sivyo. Sasa hivi watu wangekuwa wanaonyeshana vidole.
Wewe unaona sawa man of the match kutoka kwenye klabu ya Yanga leo?
Mwenyewe nimekuwa surprised kweli. Inawezekana ilikuwa ni goal of the match. Lakini for me, kama ningekuwa napewa nafasi ya kuchagua mchezaji bora wa mechi, 5 save kwenye kipindi cha kwanza, dakika 10 za mwanzo Ismail amefanya save 5 za maana. Second half amefanya save zaidi ya 3. Unashindaje kumpa man of the match mchezaji huyo? Kwa kwangu mimi kama ningekuwa ni sehemu ya kamati ya wanaotoa tuzo, ningemchagua Ismail Mpanki, lakini kwa sababu kamati imeona aliamua mechi ni Okello, akaamua kumpa hiyo, lakini for me man of the match ni Ismail Mpanki.
Chukuchuku, nimeona umeanza kwa kuomba radhi hapo kutokana na aina ya matokeo ambayo mmeyapata ambayo hamkuyatarajia, lakini vipi, hauwaombi radhi uliowaahidi kwamba ungewasaidia?
Ndio. Ahmed alipiga dua, dua yake ilikuwa kidogo ikubali. Dua yake ilikuwa kidogo ikubali.
Alikuwa na yale mashaka
Sema shida yake sasa, anaomba dua huku waamini.
Imani ilikuwa ndogo.
Yes, kama angekuwa na imani na dua yake, sasa hivi wangekuwa wanacheza huko Isamuyo huku wanafurahia, lakini kwa hajakuwa na imani na dua yake.
Kwa imani ndio imemponza.
Lakini mimi nilikuwa nina imani hii game haitakuwa rahisi. Nimeangalia mazoezi ya timu yangu wiki nzima, nikasema kwa wale Yanga walivyochoka vile na nani, naongea hivi kwa sababu tushamalizana nao, mmesikia? Tusha tuko nao tena hadi msimu ujao.
Unajiamini hapo?
Kwa hiyo naweza kuongea vyovyote, hawana sehemu watatuma clip. Ukweli ni kwamba walichoka kupitia dabi yao iliyopita. Wamecheza wako na fatiki kubwa, na mimi nilikuwa naona hii ni advantage, na uzuri mechi ngoja ni saa 10. Wametoka kucheza mechi ngumu, kwa watakuja wakiwa na nini, na fatiki. Na kweli wamecheza wako chini kweli kweli. Mimi nakwambia kama ingekuwa hivi mliona, afu ngoja niwaambie, na viklipu vingi. Mbona lile tobo alopigwa Boka na Eric Mwijage? Sasa achana na lile tobo, ninavyo vile viklipu vingi. Nimeomba mtu wangu hapa nikatie, nitaanza kuviposti. Hivi clip waliuza shilingi ngapi? Waliuza shilingi 5,000. Hivi clip ya mtu kapigwa tobo uze 5,000. Yule tu kawazwa kalishwa tope 5,000. Hii mtu kapigwa tobo. Hii clip nitaiuza laki.
Kwa hiyo pengine wasingechoka mechi ya leo, tukiongea mengine zaidi.
Muongee, sisi kwamba tulishajiandaa vizuri. Yote kwa yote, sikilizeni. Sikilizeni. Nimwambie timu ifanyaje? Haishuki daraja. Mechi inayokuja dhidi ya Fountain Gate. Nitawahakikishia waandishi na waahidi mimi kwa mapenzi yangu Khalid Chukuchuku, njooni kwenye hiyo mechi, nitawekea juice kwenye jukwaa lenu. Carton mnakuja wangapi? Kama 10 naweka carton, na ikiwezekana nitawaokotesha. Nawaomba ndugu zangu, mechi dhidi ya Fountain mje muone KMC inaanza kucheza ligi kuu. Nawaomba tena, mechi dhidi ya Fountain, mechi dhidi ya nani?
Ndio inaanza ligi.
Ya Fountain, mje kama mlivyokuja leo, kuanzia kwenye presi na kwenye mchezo husika. Na wahakikishia mkija mtaenjoy. Kama kutakuwa kuna jua na watanulia hata miamvuli ndugu zangu, mradi mje kuona namna ambavyo tunaanza ligi kuu. Nawaambieni sasa kimahesabu, sisi tuna pointi ngapi? 9, si ndio?